Mheshimiwa Saashisha anauliza, je, serikali ina mpango gani wa kufanya utafiti wa sababu za kuyeyuka kwa theluji ya Mlima Kilimanjaro na kukauka kwa vyanzo vya maji?
Asante Mheshimiwa Spika, naomba swali.
Mheshimiwa Spika, serikali ya Tanzania inayo mipango na mikakati ya kuendelea kufanya utafiti wa sababu za kuyeyuka kwa theluji ya Mlima Kilimanjaro na kukauka kwa vyanzo vya maji kupitia taasisi mbalimbali za ndani nchini zikiwemo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine na Chuo Kikuu cha Nelson Mandela vinaendelea kufanya tafiti kuhusu suala hili. Baadhi ya sababu zilizobainika kuchangia hali hiyo ni pamoja na kuongezeka kwa wastani wa joto duniani, lakini shughuli za kibinadamu zinazoendelea, ukataji miti na uchomaji misitu ovyo. Mheshimiwa Spika, napenda kuchukua fursa hii kuhimiza uongozi na wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro kuongeza jitihada ya kutunza mazingira na mlima huo kwa kudhibiti uchomaji moto ovyo na kuongeza jitihada za kuhifadhi mazingira na kupanda mti. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, hali ya mlima wa Kilimanjaro ni mbaya, ni mbaya sana. Swali langu la kwanza, kwa kuwa serikali inakusanya fedha nyingi kutokana na mlima Kilimanjaro, ni lini serikali itatenga fungu maalumu kwa ajili ya utafiti huo waliosema, lakini pia operation maalumu ya kupanda miti katika jimbo la Hai? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, mara kadhaa nimekuwa nikiomba fedha za CSR na sijapata majibu humu ndani. Ni lini sasa? Je, serikali haioni ipo haja ya wizara hizi mbili ya Muungano na Mazingira pamoja na Utalii kukaa kwa pamoja na kutengeneza mkakati wa kuhakikisha tunaondoa tatizo la mabadiliko ya tabia nchi katika mlima Kilimanjaro?
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, napenda kujibu masuala mawili ya nyongeza Mheshimiwa Saashisha Elinikyo Mafuwe, mbunge wa Hai, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, nimwambie tu Mheshimiwa kwamba tupo tayari kutenga hilo fungu, lakini nimwambie kiukweli ni kwamba miti mingi hapa katikati ilikufa kutokana na hali ya joto, lakini kutokana na miti kuchomwa ovyo na kukatwa ovyo. Lakini Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, tayari tumeshakaa kwa kushirikiana na halmashauri na taasisi za kifedha zikiwemo CRDB, NMB, lakini kwa kushirikiana na TFS tayari tumeshaanza huo mchakato wa upandaji miti. Nimwambie tu kwamba pia tuna kampeni yetu ya kusoma na mti ambapo tunawashirikisha wanafunzi wa awali, wa msingi, sekondari, vyuo na vyuo vikuu, tunawahamasisha wapande miti. Jitihada zote tulizozichukua zitafika Kilimanjaro, zitafika Hai na miti itapandwa na mazingira tutayatunza, Mheshimiwa Spika. Lakini suala la pili nimwambie ni kwamba tumekuwa mara kadhaa tunakaa na Wizara ya Maliasili kwa sababu tunaamini kwamba wao ndio wenye miti kupitia TFS ya kuweza kupanda, na sisi tuko tayari kuja kupanda miti Kilimanjaro. Lakini tumwambie tu Mheshimiwa mbunge, yeye sasa aanze kuchukua juhudi ya kuanzisha hiyo kampeni, halafu sisi kwa kushirikiana na wadau wengine tutakuja tuje tuifanye Kilimanjaro iwe ya kijani na kuhakikisha kwamba miti inapandwa na mazingira yanatunzwa. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Azam TV, burudani kwa wote.